Unajua namkubali nini huyo mshikaji? Yaani mshikaji anajua kukwepa. Yaani hapa tu. Chembe kidevu, manuva, tujikatae. Kainama kukupiga hii au ni shida? Nimebadilika? Ina maana sasa hivi nimebadilika sasa na mapembe, yaani nikitembea na mapembe au sura yangu sasa imebadilika inakuwa na mijino, inaticha.
Yaani leo umeatimba. Kama umeatimba na kukanyaga. Yaani kama choko mchokoe pweza. Yaani umeenda umemchokoa pweza cha moto unakipasha.
Yaani kila siku nakwambiaga, umeona ile dude pale pale kwetu pale chini panapita kwa Mpalange, yani Buza kwa Mlenge pale pa chini. Tunaichezaga sana ile, kuna kipindi niliendaga kule kulipeleka maembe.
Mbona taarifa njema hizo?
Afu wewe unanifundisha mimi mapenzi? Mimi nimeoa mwanamke miaka 58.
Safi tu, sasa nimetoka mtoto na baba vipi?
Wewe mbea. Ndio mke. Hapa katikati nataka nione hapo.
Alafu mwanamke mwenyewe mbaya, mbele ya chezi nyuma atikisiki. Amekauka kama kisiki. Alafu umempendia nini? Au rangi limekudanganya? Chukua rangi elimu kama hizi.
Mimi nimefanya nini John?
Umefanyaje?
Wewe, John kafanyaje?
Hujui wao kutembea na mke wangu mimi?
Mchokoe.
Sasa
Kimya mpumbavu mkubwa wewe.
Jamani. Hata ukienda majirani wanakuambia kabisa, wewe sio pumbavu bwana. Mimi nakupenda kweli, haki ya Mungu.
Nini? Nini? Wapi? Wapi? Jitahidi basi kusimama basi. Umefanyaje?
Najuta ni kinda langu lenye asili ya chungwa, malingo yake na weke zinanichosha, najuta kabisa.
Naona tena mmependezana wenyewe.
Wahenga walishasema, ukisema wewe cha nini utakuwa unajua utakipata lini.
Yeye mzee. Yeye ndio wale wale. Wewe
Shemeji, sikiliza. Mwanamke apigwe. Huyo ni mke wako wa ndoa.
Wewe mpumbavu kama yule. Nyie wanawake wote hamna akili.
Kuhusu.
Nyinyi sikilizeni, kwa sababu ni kipofu.